Karibu sana katika channel ya Richstar, na katika video hii nitakuonyesha ni jinsi gani tunaweza tukafanya animation ya smartphone ambayo mara nyingi sana huwa zinatumika katika kupromote vitu kama app au social networks husika. Lakini kabla hatujaanza kujifunza, lazima tuone ni kitu gani tutakachojifunza kudesign katika video hii. Kama ulivyoweza kuona, ni video ambayo simple lakini pia ina changamoto mbili tatu, lakini kwa sababu mimi nimeweza kuifanya, natumaini pia na wewe unaweza ukaifanya. Lakini kabla hujaanza pia kumbuka, ili uweze kuachieve au kufanikisha kufanya video hii, basi unahitaji kuwa na After Effects kuanzia CC 2015, lakini pia After Effects hiyo hakikisha umeinstall plugin ya Element 3D ili tuweze kwenda sambamba, kwa sababu bila plugin ya Element 3D hatuwezi kufanya hii 3D ambayo umeweza kuiona katika video niliyokuonyesha hapo. Kwa hiyo hakikisha unavyo vitu, lakini pia kingine naweza nikasema kwamba unaweza ukatumia modo yoyote ya smartphone yoyote unayoweza kuipata, kwa sababu najua katika video hii sijazungumzia jinsi gani tunavyoweza kuifanya modeling na kuitexture hii video, kwa sababu tukisema tu curve vitu kama hivyo itachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo leo na focus katika kufanya animation tu. Cha kwanza kabisa, kwa haraka haraka inabidi tuamue kuwa na script au kuwa na audio ambayo itakuwa inatuongoza. Kwa mimi nitachukua audio yangu hii ambayo nimedownload YouTube, nitaichukua nitaidondoshea kwenye sehemu ya ku create composition. Kidondoshea hapa, maana yake inakuwa inatengeneza composition, lakini unaweza ukaona composition imekuja hivi, hatutaki iwe hivi. Kwa nitaenda kwenye composition settings, alafu nitasema HDTV hiyo hapo 30, umeona, alafu nitaweka okay. Kwa hiyo hii ndio itakuwa main composition ambayo inakuwa na audio. Kwa hiyo sasa kwenye audio unaweza ukaona kwamba beats ina change kila baada ya muda fulani. Kwa hiyo hizi sehemu ambazo ina change ndipo sehemu ambazo tunahitaji tubadilishe scene kutoka scene moja mpaka scene nyingine. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya hapa ni ku create tu kitu chochote. Mfano unaweza uka create hata solid, ukaweka okay. Umeona, ukaenda kwenye beats yako play mpaka sehemu ambako ina change, labda ina change hapa na hapa, lakini hapa na hapa ni sekunde moja ambacho ni kitu ni fupi sana. Kwa hiyo tutabidi tuangalie sehemu nyingine inapobadilikia ni hapa kwenye tatu. Kwa hiyo nikiplay hapa beat tena ina change. Kwa hiyo nita select hii layer juu ya dark afu nitakata hivi. Kwa hiyo nikishakata, ukibonyeza expand hizi, ukibonyeza hapa kwa expand, unaweza ukaona inaonyesha clip yetu ina sekunde 3. Kwa hiyo ukiduplicate, ukichukua ukimweka tena mbele hivi, unaweza ukaona naye anaishia hapa hapa karibia na sekunde 3. Ukiduplicate tena hivi sekunde 3, umeona. Afu ya mwisho nayo unaweza ukaweka badala ya sekunde 3 utaanzia hapa ambako kuna gap hapa ambapo unaona kabisa beat imechange. Kwa kama imechange lazima beat scene nayo ichange ili iendane na mood ya beats. Kwa hiyo nitachokifanya, huyu nitataka aishi hadi mwisho. Kwa hiyo nikiangalia duration, huyu wa mwisho atakuwa na sekunde 5 na pointi kadhaa. Kwa maana yake nini? Maana yake sasa hizi ndo zitakuwa scene zetu. Kwa hiyo tunahitaji scene 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo kwa haraka haraka nitaenda nita create scene 1, ambapo scene 1 mpaka scene ya 3 zitakuwa na sekunde tatu tatu. Umeona? Kwa hiyo nitaweka hivi. Hii nitaipa jina scene dash 001. Nitaweka okay. Kwa hiyo scene 1 nita create tena new composition ambayo itakuwa ni scene 2.
Kama kawaida, nitaenda tena new, afu nitasema tena hii itakuwa scene 3, alafu nitaenda new composition, hii itakuwa scene 4, lakini scene 4 badala ya sekunde 3 tulisema kwamba itakuwa na sekunde 5, labda utaweka na frame kama 10, utaweka hivyo. Kwa hiyo tuna scene 1, 2, 3, 4 ambazo tukizipanga kwenye beats yetu hapa zinakuwa zinamaliza kila kitu. Kwa nitatengeneza new composition tena, lakini hii nitaipa tu jina lolote hapa test, kwa maana au sehemu ambapo tutafanyia modeling na test ya nani Element 3D. Kwa nitaweka okay. Nita create new solid afu nitaipa jina Element 3D, yani kifupi E3D, maana yake ni Element 3D kwa ufupi. Nitaweka okay. Kisha nitaenda kwenye E3D, nitaenda kwenye sehemu ya effects, nitaenda video copilot afu nitasema Element 3D. Ikitokea giza kama hivi, unachotakiwa kukifanya ni kubonyeza caps lock kwenye keyboard yako ili kurefresh screen. Kwa hiyo nitaenda kwenye scene setup. Ukienda kwenye scene setup, unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye input, kuta input model yako, lakini mimi tayari nina model ambazo zipo huku, kwa hiyo nita click hapa. Nadhani pia ukienda kwenye starter pack, nadhani humu unaweza ukaona kuna model, unaweza ukatumia hata saa kuweza kujifunza kuona inafanyaje, lakini mimi nita click hii, nitaweka okay. Sawa. Kwa hiyo tayari unaweza ukaona hii ni model ambayo tayari nishaiweka sawa. Unaweza ukaona nyuma ina logo yangu kabisa, ni iPhone lakini nimeweka logo yangu. Kwa hiyo baada hapo kila kitu kiko fresh. Kingine cha muhimu unachotakiwa kukifanya ni kuchagua environments. Kwa hiyo utaenda kwenye preset, alafu utaenda kwenye environments. Environment unaweza ukaenda za basic ambazo zinakuja na Element 3D kama hivi unaweza ukaona, lakini actually mimi hizi sizipendi. Kwa hiyo natumia environment ya kwangu ambayo nimeitengeneza. Kwa hiyo nitaenda kwenye environment, nitaenda nitasema load from file, ambapo bila shaka nipo kwenye user register, bila shaka ni hii hapa. Yeah, hii ndo nimeitengeneza mwenyewe ambayo naona inafanya smartphone yangu ionekane more premium na rangi zake ziko flat. Kwa baada hapo nitaweka okay. Unaweza ukaona imekuja hivi, kwa nita create new camera, nitaweka hivyo. Alafu kingine uta create background, lakini to create kabisa background kwa nitaenda solid, alafu nitasema background, yani BG, nitaweka okay. Sawa, background wengine wanaachaga hivi, au unaweza ukaamua ukasema layer solid settings, ukaweka labda rangi nyeupe kama hivi. Inategemea na brand ambayo unaifanyia hilo tangazo, unavyo design wana color zipi. Lakini kwangu mimi napenda vitu ambavyo vionekane premium. Ukiangalia matangazo mengi ya Samsung na iPhone wanapenda sana kutumia black and white kwa sababu zinawakilisha vitu ambavyo ni premium, vitu ambavyo vinatumiwa na watu ambao wanapenda vitu premium. Kwa hiyo nitaenda kwenye effects, wakati nimeselect background nitaenda effects, alafu nitasema generate. Ukienda kwenye generate nitasema gradient ramp. Ukienda kwenye gradient ramp nitatoka kwenye linear nitasema radial. Toka kwenye radial unaweza ukaona kuna points mbili, kuna points hii na kuna point hii huku. Kwa nita select point hii nitaweka katikati, kisha nita select point hii nitashusha chini mpaka transition yake iwe smooth. Kwa hiyo uta swap color, kisha swap color kama hivi, kwenye white utaweka gray fulani hivi kama hivi, kama hapa hivi, kuonyesha kama kuna lights fulani na inatokeza hivi kama hivyo. Alafu na hii nayo isiwe pure black kama hivi. Sawa.
Kingine ambacho unaweza takiwa kukifanya hapa, sometimes unaweza ukaona rangi zina bend hizi ukizoom. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuclick kwenye sehemu hii na color per channel weka 16, weka okay. Inaweza ikasolve hilo tatizo la gradient kuwa ina bend. Sawa. Kwa hiyo hapa tumemaliza ku create hizi nani. Kwa hiyo hii sehemu inayokuja ni sehemu muhimu sana ya kufanya animation. Kwa hiyo nitacopy hizi zote kisha nitaenda kwenye scene 1, nitapaste scene 2, nitapaste scene 4, 3 na 4 nako nitapaste. Kwa hiyo unaweza ukaona kote nimezishaweka zile element. Kwa hiyo nitaanza kwenye scene 1, nitaanza kufanya animation. Kwa hiyo nitafanya animation kivipi? Naweza nikarotate model au nikarotate camera. Kwa hiyo mimi napenda sana kurotate model kwa sababu ni rahisi kuicontrol kuliko camera. Kwa hiyo nita select element 3D kisha nitaenda kwenye effects control, nitaenda kwenye group 1, nitaenda kwenye group utility, nitasema create null. Null maana yake ni camera controller. Camera controller kama ufahamu ni sawasawa na stand ya kamera au gimbal ya kamera ambayo ina kushuti kwa kutumia stand ni rahisi kuliko kushuti handheld. Kwa hiyo ukitaka ucontrol vizuri vitu vyako kwenye After Effects, penda kutumia group, kutumia null controller. Kwa hiyo nitaenda kwenye position, nita separate dimensions. Kwa hiyo nitataka huyu kwanza atokee chini huku hivi. Kwa hiyo atokee labda kuanzia hapa hivi. Nitaweka keyframe, labda nitaenda mpaka sekunde ya 20, nitampandisha juu kama hivi, alafu nitaenda mpaka kwenye 3, nitamalizia hivi kama hivyo. Kwa hiyo itakuwa inaenda hivi. Umeona ninaenda afu kama nataka kusimama afu inaendelea. Sawa kama hivyo. Lakini wakati natoka huku nataka pia iwe na rotate. Umeona? Kwa nitaenda rotation, nitasogeza mbele nione nataka rotation ipi hii. Kwa hiyo nitaweka hivi kama hivyo. Kwa hiyo itakuwa ni negative 90. Nitaweka keyframe, nitapeleka mpaka mbele kama hivi. Nitarotate hivi kama hivi kidogo tu kama hivi. Sawa. Tena kwenye position, rudisha nyuma, shusha chini zaidi isionekane. Sawa, inaenda fresh, lakini hizi lazima tuzifanyie easy easy. Tenda kwenye graph editor kwa sababu nataka iende faster, kwa hiyo nani yake tutaweka hivi, tutaweka hivi. Sawa, kwa itakuwa ni very smooth. Sawa, hapo inatosha kwa sababu lengo ni tutorial tu, tuonyeshane ideas jinsi vitu vinavyofanyika. Sawa, huyu naye tutabidi tufanye animation kama kawaida. Nitaenda kwenye group, kitoka kwenye group nitaenda kwenye create null group, maana yake tuna create camera, tuna create controller ya kucontrol hii model yetu. Kwa nitaanza kwenye position, nita separate dimension. Kwa hiyo nitaenda nitasema huyu aanzie huku, umeona, ashushe chini naye, au tutasema aanzie hapa hivi, shusha chini kama hivyo. Sawa. Sasa huu nataka animate lakini aje asimamie hapa. Kwa nitaenda nitasema rotation 45 kama hivi, ije ishie hapa. Kwa hiyo itapeleka mbele huku. Sina haja kuzungumza sana principles za animation kwa sababu nimefundisha sana, na kwenye kozi yangu ya premium ya jinsi ya kufanya motion graphics nimefundisha sana hizi mambo ya keyframe. Kwa hiyo tutataka iende hivi 15 Yep, kama hivyo. Kwa hiyo itakuwa ni nataka iende yeah, hivyo sawa. Okay, labda tufanye hivi, huyu tumrudishe hapa hivi, awe labda mpaka iwe 30, alafu huku mwisho imalizie 45. Kwa hiyo itakuwa iende hivi, huku imerotate sana imerotate sana, kwa hiyo tutarudisha nyuma hivi, labda hapa hivi. Kwa hiyo itaenda, yep, imemaliza mizunguko miwili, kwa haitakiwi imalize mizunguko miwili. Hapa 30, labda tuseme 90. Yep, hasi 90. Kwa hiyo itakuwa ni yep, hivi. Hapo fresh. Tutaenda kwenye position ambapo ni huyu, kwa hiyo nitaweka keyframe, nitapeleka mpaka mwisho hivi, alafu nitapeleka hivi. Kwa hiyo itakuwa ni nachukua muda mrefu, kwa hiyo nitasogeza hapa hivi, ya kama hivyo. Utaenda easy easy, kwa utaenda kama hivyo, ya niko fresh. Tenda scene ya pili, ya tatu, ya nne, sawa. Naenda scene ya pili ambako bado hujafanya animation. Kwa hiyo nitaenda hapa, utaamua tu animation yako iwe vipi. Kwa mfano nitaenda kwenye null, create kama hivi, nitaenda rotation, nita rotate hivi, afu nitasema labda rotate hivi, nitaweka keyframe, nitaenda mpaka mwisho, afu nita rotate hivi, yep, kama hivyo. Kwa hiyo itakuwa inaenda hivi, sawa. Labda nitasema easy easy, labda utaweka hivi mwanzo iende, alafu ianze slow, alafu taka kama kusimama, alafu iende, sawa, fresh. Kwa hiyo tunakuja scene ya mwisho. Scene ya mwisho nitafanya tu animation ambayo ni simple, ambapo ni tutaenda kwenye create null, Alafu nitaenda kwenye position, separate dimension, bila shaka ni Z. Yep, ni Z kwenye Z position. Kwa nitaweka keyframe, nitaenda mpaka kwenye frame labda 20, nitaenda hadi hapa hivi, alafu nitaenda mpaka kwenye 5, ndipo nitamalizia hivi. Sawa, kwa animation yetu itaenda fast, alafu ita hold, kwa itakuwa ni sawa. Nita right click, nitasema easy easy, napo ni hivyo hivyo. Select huyu aende faster, kwa tafanya hivi, kwa itaenda hapa, bidi ifanye kama inataka kusimama. Sawa, fresh hapo. Sasa tumeweza kuona tumefanya animation fresh, lakini kwenye hii screen inabidi tuweke kitu. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya ni kwenda kwanza kwenye scene 1, kisha kuna hii picha hii ambayo ndo screen yetu. Kwa hiyo inabidi tuwe tunaweka content ndani. Kwa hiyo utachukua hii picha, kama ume input model ya smartphone nyingine, tafuta texture ya screen yake, hiyo picha na ni texture ya screen yake ndio ichukue uingize kwenye After Effects kama ilivyo. Ukishaingiza unabidi utengeneze composition yake kwa kupitia hiyo picha. Na kutengeneza unafanyaje? Unaweza uka right click new composition from selection, ama ukaichukua ukaidondoshea hapa. Kwa tumekuwa tumetengeneza hivyo. Kwa hiyo utaangalia scene zako zipo ngapi. Kwa mfano kama sisi scene zetu zipo 4, kwa maana yake tunahitaji hizi composition ziwe 4. Kwa hiyo tuna hiyo, nitakuja nitatengeneza nyingine, maana yake ya pili nitatengeneza nyingine, ya tatu nitatengeneza nyingine, ya nne. Kwa hiyo nitaanza kwenye screen 1, nita input kitu. Kwa hapa unaona imefunguka. Kwa hiyo nime import screenshot. Unaweza ukatumia screenshot au unaweza ukatumia video, ukiweka tu vyovyote na kubali. Fit to comp, nitaenda kwenye frame ya pili, nitaweka right click, transform fit to comp, nitaenda ya tatu, transform fit to composition, na nitaenda ya mwisho nitaweka huyu. Sawa, kwa hapo tunakuwa tumemaliza. Sasa tunawezaje kuilink ikakaa hapa kwenye screen? Ni rahisi. Ingia kwenye element 3D setup, hakikisha umeenda kwenye sehemu imeandikwa screen na kwenye map weka custom layer 1 hivi, afu weka okay. Kisha ukirudi kwenye After Effects, chukua screen ambayo unataka ikae hapa. Kwa mfano hii ni scene yetu ya pili, kwa nitachukua screen namba 2, composition yake nitaiweka hapa, kisha nitaizima kwa sababu sitaki ionekane, ila nataka tu irudi kwenye element 3D.
Kwa hiyo nitaenda kwenye element 3D, nitaenda kwenye effects, alafu nikishaenda huku nitaenda kwenye sehemu imeandikwa custom layer. Ukienda kwenye custom layer, tafuta sehemu imeandikwa custom texture map. Kwenye 8 nita click, nitasema Apple iPhone X2. Kwa hiyo unaweza ukaona tayari imeload. Kwa nini imeweza kuload? Ni kwa sababu kule kwenye scene setup tulisema kwamba kwenye screen tunataka picha itakayoload iwe custom layer 1, ambayo custom layer 1 ndio hii hapa layer 1, unaweza ukaweka mpaka layer 10. Umeona? Kwa hiyo usipo select hivi hakuna kitakachotokea. Kwa hiyo hakikisha umeweka hivi. Kwa hiyo utabidi ufanye kwenye screen zote. Kwa hiyo kama mfano hii nitasema anyway iPhone huyo, nitaenda nitaiweka hapa kwenye background, nitaizima. Nikishaizima nitaenda kwenye element 3D, kwenye custom layer, custom texture map, nitaweka iPhone X4 kama hivyo. Nitaenda tena kwenye namba 2, namba 3, tunahitaji tuweke kitu. Nitaenda kwenye 3, nitaiweka hapo, nitaizima. Element 3D, effect settings, custom layer, custom texture map, none, weka iPhone X kama hivyo. Kwa hiyo karibia zote tushaweka namba 2, labda kwenye scene namba 1 na siwasi tutakuwa tujaweka kitu. Kwa hiyo tutaenda kwenye iPhone 1 hii tutaweka izime, element 3D, effects control, custom layer, texture map, none, weka iPhone X. Sawa, umemaliza. Kwa hapo kama tushamaliza hivyo, tutarudi kwenye main composition yetu ambayo ina beats. Kwa hiyo nita delete hizi, nitaanza kuzipanga sasa. Kwa hiyo nitachukua scene 1, nita play, nitaenda hadi hapa. Uzuri niziweka kwa time, kwa hiyo timing haina shida. Umeona, nitakuja namba 3, nitakuja namba 4, nakuwa nimemaliza hivyo. Kwa hiyo nitaenda, umeona. Kwa hiyo utaenda kwenye waveform, utaangalia sehemu. Kwa mfano kama hapa, huyu inabidi aishie hapa hivi. Kwa huyu atabidi arudi nyuma. Taenda mpaka hapa, huyu arudi nyuma, na hapa utaenda hadi hapa, huyu naye harudi nyuma kama hivyo. Kwa hiyo hapa kila kitu kitakuwa kinaenda fresh. Asante sana kwa kuangalia video hii, natumai utakuwa umejifunza kitu muhimu sana. Hapo linakuwa zoezi lilobaki tu ni la kufanya color grading kidogo ili kuhakikisha baadhi ya vitu vinakuwa na contrast ya kutosha. Kwa adjustment layer, nitaenda kwenye effects, kisha nenda kwenye effects nitasema color correction, nitatumia tu curve, nitaweka 3 points kama hivi, nitanyanyua white kisha nita boost darkness kama hivyo. Kwa unaweza ukaona hivyo. Labda pia unaweza ukaenda kwenye blue ukaweka points kama hivi, ukaweka points moja hapa, kisha ukanyanyua kidogo blue hivi iwe na bluish. Yep, kama hivyo. Usisahau kusubscribe kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kujifunza katika channel ya Richstar, na tukutane tena wakati mwingine.